Ndugu zangu katika familia ya Mzee Zulu, poleni kwa msiba uliotokea. Maafa yaliyoweza kutokea hakika yamenigusa hata mimi. Mzee wetu tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Lakini mzee aliacha shilingi milioni 400 benki na jumla watoto 15 na nyumba 30. Lakini mzee kwa roho yake nzuri na ya huruma akaniachia mimi ili nisimamie mali. Mnabisha?
Unasemaje wewe Kiande? Yaani wewe mshamba ndo usimamie mali?
Halo.
Kumekucha, kumekucha.
Unasemaje wewe? Nyie mnamsikiliza nini wewe?
Baba, umeniachia milioni 400 benki, umeniachia nyumba 30 nisimamie. Kweli huu mzigo nitaweza mimi baba?
Mashetani, amka uongee, si tuondoke bwana.
Tumanina.
Sasa aliponiachia zile mali alisema mimi ndio niwagawanye nyinyi. Mimi alinichagua kwa sababu baba alikuwa ananipenda, ananipenda babangu.
Eti baba achague kichaa agawe mali.
Unaona? Alafu wewe endelea. Unachotafuta kipata. Sasa bila kupoteza muda, hizi mali nitazigawa kama ifuatavyo. Nitaanza na hawa dada zangu wawili, Sofia na Anet. Sofia na Anet hapa nitawagawia mali zenu, ndipo nitafuata na nyinyi viazi wengine msiokuwa na maana kwenye familia yangu.
Hapo hamna kiazi hapa.
Kiazi nani?
Hamna kiazi
Kiazi nani hapa?
Jiheshimu.
Wewe kiazi nani hapa?
Ngoja niwaambie kitu, mnanibishia ma. Nitakimbia niondoke na milioni 400 nikiwa mbaki mpe njaa kwenye ukoo huu.